Ya Mungu. Yaani umenipa raha duniani mpaka najisikia kizunguzungu.
Umeenjoy?
Hapo vibaya mno.
Ila nawe uko vizuri jamani, japo mzee.
Wewe, kwani mapenzi kuna uzee?
Kwa kweli.
Kumbe nami nimejituma eh?
Umejituma sana, unaweza.
Eh, haya basi tena kusindikize sasa.
Unaweza mambo wewe.
Ila kwako wewe mtoto noma. Sijawahi ona. Yaani wewe mtoto kwanza noma na sijawahi ona.
Kweli.
Eh, haki ya Mungu.
Katika ujana ujana wako kupita hujawahi kuona.
We, kwanza ile full style mpya ile. Ile mpya kabisa.
Niache nicheke.
Eh, akupiga magoti.
Hiyo ndio umeipenda?
We, ile hatari ile. Uko kitandani mimi niko chini. We, ila kwa kweli bebe nangu. Au umenipatia.
Mungu wangu.
Yaani umeikosha roho yangu. Yeah.
Nashukuru umesikia jamani.
Haki ya Mungu. Kwa kweli. Yaani mpaka kiuno najikuta mwepesi.
Akijakaza tena kiuno kiume.
Mwenzangu huyu, mkaze wake. Sasa mpenzi wangu, wewe umeshasema kwamba una mume wako, si ndio? Umenipa stori yote, lakini mke wa mtu mtamu.
Kabisa.
Unaona eh? Sasa wewe una simu. Hana kupata pataje siku ya siku, labda tena nami na hamu tena kwa mara nyingine. Hana kupata pataje mpenzi wangu?
Wewe hata usijali, wewe ukinimisi tu njoo pale nyumbani. Eh, hata ukimkuta mume wangu wewe niite. Naenda uenjoy. Usijali.
Mume sasa ninyonya macho.
Ah, bwana asumbui bwana.
Ana wivu?
Ah.
Kwa kweli.
Ya, nimekuonyesha machungu mpaka lingine likaenda kwenye tumbo jamani.
Eh. Ila Aisha umeniweza.
Kweli.
Aisha umenitoa hamu yote. Yaani hapa nilipo mwezi mzima sitamani demu.
Wewe yani ulikuwa nikukutana na mwanamke utanijua mimi ndo Aisha au sio Aisha?
Yeah, bebe nangu.
Yaani maneno alizonipa.
Yeah, bebe nangu. Mke wangu chanda kunionea wewe bila kwa mume akupi vizuri. Mume ma yeah, ile kwa kweli.
Bwana cha.
Basi sawa, haina shida. Kwa hiyo nije nyumbani eh?
Eh, mimi ngoja niwahi kwanza.
Basi sawa. Simu una mpenzi wangu. Mimi nitakuja basi. Ngoja nikajipange pange kesho utaniona sawa. Ila mume asije akanikoromea.
Aya, poa. Au kulomee nini bwana? Bye.
Onge nawe pia.
Eh.
Yeah, haki ya Mungu kitoto kilembo lembo. Jamaa na faidi. Eh, bwana mtoto mtundu jamani yule. Jamani mtoto mtundu jamani. Jamani mtoto anaruka masarakasi jamani ana ila kwa kweli siongee sana mimi. Mkaja masela mkanionea mkanichukulia. Yuko vizuri. Ila kwa kweli. Hai. Watoto siku hizi watundu jamani, anaruka masarakasi. Yaani kanielekeza. Bwana Waiti vipi?
Poa, kama kanaambia.
Mambo mengine.
Sure.
Naona mazoezi.
Mapema sana.
Cheze mwana wenu, unaweza kucheza kimataifa Ulaya au sio bwana?
Kama kawaida.
Basi no problem.
Haina shida, lazima uweke.
Au sio baba?
Ike?
Ila kwa kweli.
All time best.
Okay. Nyumbani si ndio hii jamani. Nimeshinda hata kumuuliza White labda anamjua hapa. Itakuwa ndio yenyewe hii. Ndio yenyewe ndio hii. Itakuwa anakaa maeneo haya. Bora hata ningemuuliza mchezaji mpira ule White yule. Ndio. Eti onye mwenyewe. Mtoto mrembo.
Karibu mzee wangu. Karibu mpaka ndani. Karibu.
Asante.
Vipi mgeni, mbona una wasiwasi? Karibu.
Namuulizia kale kabinti kale.
Nani?
Nani kale kabinti kashombe shombe kazuri zuri.
Aisha. Aisha.
Aisha.
Aisha. Njoo mama. Karibu mzee wangu, karibu. Leta na kiti. Kuna mgeni anakuja. Leta na kiti.
Mimi sio mkaaji.
Kwani usikae mzee wangu?
Hapana.
Hata kajuisi upate kidogo, hata kamaji. Eh.
Mimi silagi kwa watu.
Eh. Mama, kuna mgeni wako hapa?
Ah, mzee Kingwendu vipi?
Mm.
Kwema lakini uko ulipotoka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Eh.
Bila shaka utakuwa umenimisi. Mume wangu subiri.
Ah. Eh.
Subiri nakuja.
Hivyo hivyo hivyo.
Vipi mzee? Mbona wasiwasi sana mzee wangu? Shida iko wapi?
Hakuna hata shida mzee wangu, sema tu huyu.
Ah, kuwa na amani. Hapo umefika kwako mama. Chochote utakacho wewe hapo na unapata. Wala kuna shida.
Kweli ana wivu.
Mm.
Mume wangu.
Ndio mke wangu.
Baadaye kidogo.
Aha, ndo naenda kwe.
Eh, ndo naelekea.
Basi mke wangu jitahidi kuchelewa chelewa sana. Usiwahi, sawa?
Haya, sawa.
Mzee wangu wewe, naomba kuwa naye makini eh?
Haina shida mzee wangu.
Eh, naomba umlinde.
Twende.
Usalama, mimi nakutegemea mzee wangu, sawa?
Haina tabu, haina tabu.
Usiniangushe baby.
Nakulindia.
Hamna, usijali, tunajua eh.
Eh, usiniangushe. Eh, mimi Narekebisha hata misosi.
Nakulindia.
Ah, sawa.
Ila kwako jamani jamani. Mume kweli ana wivu.
Mume wangu mimi hana wivu kama unavyomuona.
Kakuruhusu kabisa bwana, nendeni nendeni.
Kaniruhusu.
Umepata mume haki ya Mungu. Haya twende basi tukapange mipango ya haki ya Mungu. Mume kweli wivu hana. Ila kwa kweli Aisha. Jamani. Yani umepata mume haki ya Mungu.
Ana tabu.
Ningelikuwa mimi ndo vile. Nikuruhusu kabisa nenda naye nenda.
Sasa kwa mimi siruhusu.
Ningekubutua. Ila kwa kweli haki ya Mungu Bi Aisha, wewe mume kweli wivu hana.
Mume wangu ana wivu.
Umepata mume. Umemfanyaje fanyaje huyu mume mpaka kakosa wivu? Ina maana umemfanyia limbwata we mtoto, umeenda kumpulizia kwa mganga kienyeji. Maana katulia. Hana wivu kabisa.
Yaani sijamfanya chochote. Hapo mwanzo yaani nilivyokuwa mzima hapo mwanzo alikuwa ananionea wivu.
Alikuwa na wivu.
Yaani nikichelewa dukani migumi, mishuti.
Ngoja, ulivyokuwa mzima kwani umefariki dunia hapo ulipo? Maana Kiswahili nacho kigumu wewe.
Bwana, nimekukosea. Nilivyokuwa yani sijaathirika. Alikuwa ananichunga, nikienda dukani nikichelewa nikirudi mishuti, nakwambia migumi ya kwenda unaambiwa. Lakini sasa hivi nilivyoathirika naachia yani huru.
Kwa hiyo
Na sio wewe peke yako pale nyumbani wanaonifuata. Kina Kibodi, kina Lasi, kina Lama, kibao wananifuata pale nyumbani.
Kwa hiyo wewe umeathirika. Kwa hapa mimi na kulala duniani hapa la duniani juzi kati kumbe umeathirika bibi.
Nimeathirika, kwani hujui?
Mama yangu.
Vipi tena?
Bibi tena hiyo mimi sitaki kuongea na mwathirika zamani kila mtu kivya.
Twende bwana guest.
We koma we.
Guest tulikuwa tunaenda.
We niache we.
Twende bwana, sisi tumenifuata nyumbani.
Uniache utaniua. Utaniua bwana niache we.
Bwana twende bwana. Unajua mimi nimeacha shughuli zangu nyumbani kwa sababu yako.
Nye we bebe, na mimi ndo niache shughuli zangu nifariki dunia.
Hata ufariki wapi? Mimi nimefariki. Twende bwana.
We niache niache niache.
Bwana Kingwendu twende.
Niache bwana we.